Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo jukumu letu Global TV Online kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea katika jamii, lakini kikubwa leo katika Global Sport tunaangazia mechi ya jana ya kombe la shirikisho la Azam na kuzungumzia FA, mechi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Mambo mengi yalitokea, lakini kikubwa ambacho tuna discuss leo mtaani kupitia mahakama ya wananchi ni kuhusiana na kitendo alichokifanya Bernard Morrison, kiungo mpya Mghana, akiwa ametua Yanga kwa mara ya kwanza ikiwa ni mechi yake ya pili baada ya kucheza mechi ya Singida United. Jana akacheza mechi dhidi ya Tanzania Prisons, na nazungumzia kombe la FA. Na hapa tutaongea na wananchi wapenda soka ambao wanafuatilia mpira wa miguu, wanazungumziaje? Kwanza kwa baba, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Arens Ranfrid Mwakigala.
Kwa timu zetu za Tanzania unashabikia timu gani?
Yani mimi dadangu ukinikata tu yani hapa yani ni Yanga damu yani. Nahisi hata kwenye pikipiki Yanga hapo mbele nahisi unaona.
Kikubwa ambacho tumeingia mtaani leo kuzungumzia mechi ya jana ya kombe la FA, nazungumzia Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Tumeona mambo mengi yametokea. Kikubwa kilichotokea ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ile kuchezea mpira yule mchezaji mpya wa Yanga Bernard,
Mologo, yani Bernard, yani yule yani ngoja kwa nivue kofia kwanza. Maana yule nimemkubali. Yani yale ndio mambo tulikuwa tunataka sisi. Yani ndio ndoto yetu na njozi zetu zilikuwa ni yani kwamba je, tutampata nani? Sasa watu kama wao tukipata wawili biashara imeisha. Yani hao ndugu zetu wakae watulie sasa hivi. Hii ndio Yanga mpya. Mshanielewa dadangu? Yani hii ndio sasa hivi ni Yanga mpya. Sawa eh? Yani wenye maneno yao waongee tu. Yani yule mtoto sema sijui ni Mchina mweusi kwa sababu mambo ni ya Kichina. Maana yale ni mambo ya Kichina. Kunyonga kibaskeli, maana kama unanyonga baskeli. Maana kudandia mpira na kutembea na mpira ni mambo ya Wachina, ni mambo ya sarakasi yale. Wachina wanasema nini ile? Adogoba nini ile kuruka ile sarakasi ile. Dadangu umenisaidia. Basi unajua hata Kiswahili chetu ndio hivyo tena. Umeshanielewa dadangu? Yaani kwa kweli, alafu kwa maoni yangu mimi nichukua naomba, yaani ule kijana kama kuna uwezekano, yaani ule kijana kocha kama ananisikia, wamchezeshe katikati. Yaani ule katikati.
lakini kikubwa watu wengi walikuwa na discuss kwamba alichokifanya si sahihi katika soka. Hilo nalizungumziaje?
Yaani ukiona kaongea hivyo basi upande wa pili. Yaani ukiona mtu anaongea hivyo kwamba alichokifanya sio sahihi basi ni upande wa pili. Umeshanielewa? Lakini kwa sisi wenyewe ambao wenye timu yetu, yani vile vitu ni adimu. Kwa sababu mpira ni burudani. Na burudani inatakiwa show kidogo. Sio muda wote mtu umenuna tu unaangalia mpira umenuna, inatakiwa mpira kidogo unaangalia na kuna muda unafurahi. Mtoto analeta burudani. Yaani burudani, burudani safi. Wao wanachotaka nini?
Haya, nikushukuru.
Asante sana. Karibu sana dadangu.
Asante mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia tunazunguka mtaani kuongea na wananchi ikiwemo wapenda soka kuhusiana na matukio ambayo yametokea jana katika mchezo wa kombe la FA. Nazungumzia Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Wanazungumziaje, lakini pia wanaonaje kuhusiana na mechi ya jana ya kombe la FA? Nazungumzia Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Kuna matukio mengi yalitokea ikiwemo la mchezaji mpya kutoka Ghana na sasa hivi akiitumikia timu ya Yanga, kitu ambacho amekifanya kucheza na mpira. Watu wengi walikuwa na discuss katika mitandao ya kijamii, lakini tukaona ni vyema tukaingia mtaani kuongea na wadau wa soka. Habari?
Nzuri, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Maulid Kasi.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Mimi ni mshabiki wa Simba hasa.
Jana tumeshuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji mpya wa Yanga, namzungumzia Bernard Morrison kuuchezea mpira. Wewe kwa maoni yako ni sahihi au ni vipi?
Ni sahihi kuchezea mpira kwa sababu kama mpira mtu anauweza na akachezea, kwa sababu kuchezea bila madhara ni sahihi. Ukichezea sehemu ya madhara ni sio sahihi. Lakini unapochezea mpira ukihakikisha kwamba hapa ninapochezea mpira ni sehemu ambayo haiwezi kuleta madhara, ni sahihi, kwa sababu kuonyesha uwezo wake wa kimpira na kuonyesha uwezo wake ambao kiuchezaji. Na kwanza uchezaji wa namna ile ndio inakuwa mzuri, kwa sababu kwanza inakuwa ni show kwa ambao wanaoangalia naona wanaokuwa na wapenzi na kuonyesha namna gani ni uwezo wake jinsi ulivyo. Ni yuko sahihi kwa sababu ukichezea eneo la hatari ya mpira namna ile ni hatari na sio sahihi. Lakini ukicheza huko mbali na eneo la hatari ni sahihi, ni kuonyesha uwezo wake, yuko sahihi.
Tatizo.
Wewe lakini umeonaje kiwango cha huyu mchezaji mpya wa Yanga?
Mchezaji mpya kiwango chake kutokana na wale wachezaji jinsi walivyo wa Yanga, uwezo wa yule mchezaji inaonekana uwezo wake ni mzuri kushinda wale wachezaji waliokuwepo. Ni kweli onyesha ana uwezo wake wa kimpira, hata wale wengine ambao walikuwa pale. Unajua ukiwa na wachezaji wawili watatu wazuri au mmoja kuonyesha mpira, basi unasababisha hata wale wengine wakajifunza zaidi. Yuko sahihi na yuko vizuri tu mchezaji yule.
Inatakiwa Yanga waongeze nini pale mbele ili wapate magoli mengi zaidi?
Pale Yanga inatakiwa waongeze wachezaji ambao mwenye uwezo ambaye ku fight mpira na kuongeza magoli, kwa sababu ukiangalia mpira sasa hivi ukienda pale mbele kule kuhusu wachezaji wa Yanga wengi wanakuwa target ya magoli inakuwa hakuna, wafungaji inakuwa hakuna, lakini ni bado kabisa katika wafungaji. Kwa hiyo waongeze nguvu na waongeze watu wengine na waongeze uwezo wa wachezaji kuonyesha, kwa kutafuta wachezaji ambao wanaweza kupiga mpira golini na kufunga magoli. Hii ndio ni sahihi sana.
Asante.
Asante kwa hiyo.
Jukumu letu ni kukuletea kila kitu ambacho kinajiri katika mitandao ya kijamii. Ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni mchezo wa jana Yanga dhidi ya Tanzania Prsons, na kikubwa ambacho alikifanya mchezaji wa Yanga, namzungumzia Bernard Morrison. Wadau wa soka tunaongea nao wanasemaje kuhusiana na habari?
Yule pale kajitahidi mwenyewe.
Salama kwema.
Yule kafanya mwenyewe, yani yule pale kajitahidi
Kwema, unaitwa nani?
Mimi naitwa Laurent Joseph.
mwenyewe.
Ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Simba Sports Club.
Jana ulifuatilia mechi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prsons.
Nilifuatilia.
Ulionaje kiwango cha mchezaji mpya wa Yanga, namzungumzia Bernard Morrison, lakini kitendo ambacho alikifanya na kika trend sana katika mitandao ya kijamii?
Kutokana na mitandao yetu ya kijamii napenda kiki, lakini mimi nimeona ni vitendo vya kawaida tu wanafanya watu wengi tu. Kile cha kukanyaga mpira ni kitendo cha kawaida tu kwangu.
Muulize mmoja hapo nani Tanzania hii.
Lakini kitu ambacho watu wako wanasema si sahihi katika soka, hutakiwi kufanya hivyo. Wewe unaonaje?
Sasa si udambwi wake ule, mbona Gaucho alikuwa anafanya vitu vingi zaidi ya vile, anaweka mpira mgongoni, anaweka vipi. Kwa hiyo vitu vipo hivyo hapo, sio yeye wa kwanza. Nafikiri ndio hilo yani.
Asante. Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia tutaongea na wadau wa soka ambao wako hapa wanazungumziaje mechi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prsons, lakini kikubwa ambacho alikifanya mchezaji wa Yanga, namzungumzia Bernard Morrison. Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia ni mahakama ya wananchi. Tunaingia mtaani kuhusiana na mechi ya jana, nazungumzia Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, kombe la FA. Kikubwa ambacho kilikuwa kina trend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji mpya wa Yanga, namzungumzia Bernard Morrison, jinsi alivyokuwa anachezea mpira, lakini tutaongea na wadau wa soka, wao wanalionaje hilo. Habari?
Salama, habari.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasini Mweta,
Ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
mimi mshabiki wa Yanga.
Ndio, shabiki wa Yanga, lakini sitaki upendelee, useme kitu ambacho kinaonekana ni sahihi, kitu ambacho alikifanya jana Bernard Morrison. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Mimi naona ni sahihi tu. Kwa sababu gani? Yule ni mchezaji wa Yanga na anataka kufurahisha wana Yanga. Kwa hiyo anapotaka kuwafurahisha wana Yanga, anafanya kitu ambacho anajua, yani ubunifu ambao anajua wana Yanga watakifurahia. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimefurahi kujua kwamba nina mchezaji ambaye ana udambo udambo, ana makorokoro.
Unamfuatilia Bernard?
Namfuatilia vizuri sana.
Mechi ya kwanza ya Singida na mechi ya jana ya pili, umeonaje kiwango chake?
Performance yake nzuri sana. Kwa sababu hata jana akatoa assist ya goli na hata penalti kasababisha yeye na kafunga yeye. Na mechi dhidi ya Singida pia nimeona vitu vyake ni vizuri kwa sababu anaweza kuchanganya baskeli na akachenga wawili watatu akatoa assist. Tofauti na mechi zilizopita tulikuwa tuna mtu kama yule.
Unadhani Yanga wamekosa kitu gani ili waweze kupata magoli mengi zaidi?
Pale Yanga mtu wa mwisho tu. Kwa mfano angeanza Yikpe, Moringa akakaa pembeni, tungeona vitu vingine vizuri zaidi. Na pia mchezaji wetu huyu ambaye ni majeruhi, huyu dogo nani huyu aliyefunga goli, alifunga nani yule dogo, jina lake limetoka kidogo, ambaye ni majeruhi, naye pia akipona atakuwa vizuri.
Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, nitaongea na watu wengine ambao wako hapa maeneo ya Manzese. Wao wanaonaje mechi ya jana ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kina trend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Bernard Morrison. Baba, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Msimneto.
Heshima yako kwanza.
Nashukuru.
Ulifuatilia mtanange wa jana wa kombe la FA Yanga dhidi ya Tanzania Prisons?
Nimeuangalia vizuri na yule mchezaji ni mchezaji, lakini Kwa ule muda ambao anaupoteza kufanya ajulikane, ajionyeshe, anacheza na jukwaa kuwaridhisha Yanga, lakini kiuchezaji bado tumwangalie, sio kumpa sifa ambazo watu wanampa. Mimi nimeona bado mchezaji wa kawaida ambaye kwa pale kama watani zao Simba. Maana mimi mpenzi wa Simba, siwezi kumfananisha hata na mtu kama Deukanda, siwezi kumfananisha hata na Kahata, siwezi kumfananisha hata Hassan Dilunga. Ni watu ambao wako juu kuliko yeye, lakini kwa Yanga sababu kwa wachezaji wa design ile hawana, wamempata kama yule, anawasaidia hata hapa changamoto, lakini bado sio wampe sifa kupitiliza, bado hajakuwa sababu mathalan kama ule dambo aliofanya juzi hauna msingi, yuko peke yake amesimama. Tuchukue kama mtu kama Shibori anafanya mambo yale akiwa katikati ya watu na anatoka na mpira. Ule ndio udambo tunaotaka sisi kumuonyesha mchezaji anajua nini anachokifanya. Lakini kwa kufurahisha, wacha hicho kuja tuangalie hapo mbele inakuwaje.
Unadhani Yanga wafanye kitu gani hasa kuboresha kikosi chao?
Kwa kuboresha kikosi, yule pale wamweke katika hatua hasa ya ufahamu, hasa mbwembwe hatukatae udambo ufanye, lakini sio kwa design zile. Anapitiliza, yani anaharibu. Acheze udambo ambao unaonekana mtu anapesa, amecheza udambo alafu anarudisha mpira nyuma mikono. Kuna nini?
Asante.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia nitaongea na wadau wa soka, wao wanazungumziaje mechi ya jana Yanga dhidi ya Tanzania Prisons kombe la FA. Baba, habari.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiulunga.
Jana ulifuatilia mechi ya Yanga na Tanzania Prisons.
Nafikiria vizuri.
Ulionaje kwanza kiujumla?
Ni nzuri. Mechi ilikuwa mzuri na wamecheza vizuri. Walistahili kushinda Yanga.
Kikubwa ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kitendo ambacho alikifanya Bernard Morrison kucheza na mpira. Wewe kama mdau wa soka unalizungumziaje hilo?
Ni kitendo cha kawaida, ni kitendo kizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri, ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo vile vitu ni vya kawaida kwenye mpira. Lazima ufanye vitu kama vile ili wafurahishe mashabiki wako. Hususan ni kitu kama kile ambacho mashabiki wa Yanga muda mrefu hawajakipata kwa mchezaji wa aina ile. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni mchezaji mzuri kwa kweli. Kwa hiyo Yanga atawapa vitu vizuri zaidi.
Kitu gani hasa Yanga wafanye ili waweze kupata magoli mengi zaidi?
Inatakiwa boreshe safu ya ushambuliaji kwa sababu wamepata mtu mzuri. Morrison ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anaweza kukupa kila kitu. Lakini sasa kwenye ushambuliaji naona kina Mchimbi na yule Tariki kwangu mimi ni bado. Nitafuta mchezaji mmoja ambaye angekupa kidogo mshambuliaji ambaye ana kasi, ambaye ana macho ya goli, na ungemchanganyisha na Morrison na uwepo wa wachezaji wa zamani kama nani huyu Molinga sio huyu ambaye nani winga wa Kaseke. Yanga ungepata matokeo mazuri zaidi kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri kwa kweli.
Asante.
Mimi ni Simba Sports, lakini Morrison ni mchezaji mzuri.
Asante.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia nitaongea na wadau wa soka, wao wanalizungumziaje swala la Bernard Morrison, mchezaji mpya wa Yanga. Habari? Habari yako? Kwa nini hamtaki kuongea?
Sisi tunafuraha tu basi Yanga tu basi. Sisi mchezaji ni mzuri na tunafurahi. Msolo katusajilia mchezaji mzuri basi.
Ulionaje lakini zile mbwembwe zake jana?
Ndi mbwembe kama Ronaldinho Gaucho zile zamani, ni mbwembe kama zile. Ndio tunazipenda wachezaji kama wale. Basi kwa hilo.
Amewafurahisha mashabiki.
Ametufanya hadi kumoyo kabisa, katufurahisha kabisa, haina shida.
Asante.
Haya haya, kazi.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia ni mahakama ya wananchi. Tumeingia mtaani leo kuongea na wananchi kuhusiana na mechi ya jana Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kina trend katika mitandao ya kijamii ni vile mchezaji wa Yanga, namzungumzia Bernard Morrison, alivyokuwa anacheza na mpira. Kama ambavyo umesikia wadau wa soka wameongea mambo mengi kuhusiana na tukio hilo hapo. Ukiwa na mimi sports radio wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.